Tuelekee katika kaunti nambari 20 ambapo katibu katika wizara ya jinsia Anne Wangombe ameelezea kuwa ukatili dhidi ya wanawake unaendelea kuongezeka humu nchini. Alikuwa akizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Ngaru huko Kirinyaga ambapo amewahimiza wazazi kuwa kwenye mstari wa mbele kuwachunga wana wao hasa watoto wa kike.
Because most of these femicide cases are resulting from intimate relationships. Sometimes a wife and a husband, sometimes a girlfriend and a boyfriend, those kind of relationships. But what we are saying is that people must learn how to accept no's. Let's continuously speak to our girls so that they can also learn how to have confidence in themselves. They can speak out because their voices matter. We need to bring up girls who are confident, girls who are courageous, girls who can say a big no and a no that can be listened to. Further, let us take care of our young girls.